Shina moja la mabaya ambayo husababisha mabaya kwa mtu ni kupenda fedha. Na kama mtu anapenda fedha, basi huyo mtu hawezi kumpenda mtu mwingine, ama hawezi kumthamini mtu mwingine, ama hawezi kumjali mtu mwingine, kwa sababu fedha ina nguvu sana
Na anaweza kufanya chochote ili apate hiyo fedha
juu ya huyo mtu. Yeah, anaweza kufanya chochote juu ya huyo, ehe, ili aweze kupata fedha.
juu ya mtu yoyote.
Na fedha kawaida yake hutamanisha sana, kana kwamba ina majibu, kumbe haina majibu kabisa.
Naam.
Ndio maana ukiipata 200,000 inakwambia hii ndogo sana, yani mimi nikiisha wewe nikiisha. Ukipata milioni 3 inakwambia ye ndogo kabisa. Ukipata milioni 100 ndogo, bilioni 1 ndogo, bilioni kadhaa, trilioni.
Unajua fedha ingekuwa na majibu, tungeacha kutafuta Mungu. Tungebaki kwenye kutafuta fedha tu. Ila tumeona wengine wenye fedha ambao yani unaangalia kwamba yani huyu mtu hakustahili kabisa kuondoka duniani. Lakini unashangaa pamoja na fedha zake akaenda mpaka India, yani ana uwezo wa kwenda wapi, yani kokote kule.
Anaondoka.
Lakini pumzi ka kitu kadogo tu kashindwa kukalipia. Yani kashindwa kutoa hata mabilioni kwamba akapate.
Na mzungu unajua anatafuta namna gani ataweza kutengeneza mwanadamu. Ukiona yale marobot tutafikii watu, unakuta yanacheza yanaongea kabisa, lakini ameshindwa kukapata kakitu kapumzi hako.
Pumzi.
Mungu mwenyewe ndiye ambaye anaweza kakaweka ama kakatoa ndani ya mtu.
Naam. Ndio.
Kuna mtu mwingine anakwambia, ah, bwana dogo, tafuta hela, tafuta hela, eh?
Tafuta hela, maisha ni haya haya.
Tafuta hela za kwenda India. Yaani uwe jaribu uende India, hazina majibu, hazina majibu, kwa sababu watu wameenda India lakini amerudi.
Pesa ni kila kitu. Najeneza.
Yeah. Alizungumza Mchungaji Mbarikiwa jana kwamba jaribu kutenda wema kwa mtu wa aina yoyote yule, kwa sababu hiyo ndo faida yako, ama tuseme hiyo ndo akiba yako, ama tuseme sijui hiyo ndo furaha yako ya milele.
Naam.
Hata ukikatika leo, hiyo akiba itakumbukwa milele kwa watu wote.
Ndio.
Lakini ukipenda
Timotheo kwanza sura ya 6 mstari wa 10.
soma ndio
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Shina moja la mabaya ya kila namna
Ya kila namna. Ukisikia mtu ameua basi ni kwa sababu ya kupenda fedha.
cha kwanza. Unajua mpaka tunalia saizi hivi, nini kilichosababisha tulie?
Naam. Ndio.
Ni mtu kupenda fedha.
Naam.
Mimi siwezi kukufikia Mode kukuua kwa sababu nakuchukia tu.
Ipo sababu.
Ipo sababu, chanzo. Unakuta unapenda kitu fulani, kwa lazima mtu yule anayekuchukia wewe atatumia njia yangu mimi kwamba naomba sana nitakupa kiasi fulani, ukinifanikisha zoezi hili nakupa kitu fulani.
Na hata mama wa Tanzania kuwa na hali mbaya yoyote tulionayo, hiyo ni kwa sababu kuna watu wameendekeza fedha.
Kupenda fedha
Ya, kwa hiyo unakuta mtu anakuwa tayari kusaini limkataba libovu, kusaini mikataba ya ovyo, alimadam tu amepewa fedha.
kwa sababu
Kwa hiyo anakuwa tayari kuwasaliti wa Tanzania kwa sababu ya nini?
fedha.
Ya fedha. Fedha ndo shina la mabaya yote yanayoendelea katika nchi yetu, yanayoendelea kwa viongozi wetu. Sababu ni fedha. Ni kila mtu anatamani apate nyingi kuliko mwingine, yani anatamani azimiliki yeye. Sio huku sisi tunalalamika tu Ngorongoro ndugu zetu kule kuna
Umeme unakatika.
shida ni fedha. Tunalia, kuna watu wanataka wauze na majenereta humo humo kwenye umeme, sisi tunasumbuka huko.
Yeah, kupenda fedha.
Tunasema Ngorongoro ndugu zetu kule wanahamishwa kwa nguvu. Kuna mtu pale, yani hamna cha bulebule. Kuna mtu pale, kuna wawekezaji, kuna watu kutoka nje ambao wanapeleka pale fedha. Alimada mtu wajengewe hoteli la kitalii, yani yote hayo yanafanywa hivyo kwa sababu ya fedha. Watu wanalia, sijui yuko Bagamoyo tunalalamika, chanzo ni nini?
Bagamoyo, Bagamoyo, yeah.
Fedha.
Mimi hapa nalia.
Fedha mama. Mtu hataki kuambiwa makosa yake.
Yaani na
Shida ni nini?
fedha.
Atapoteza cheo chake, atakosa fedha.
Yeah.
Shina moja la mabaya ni kupenda fedha. Laiti kama tungekuwa tunapendana sisi kwa sisi, tungekuwa hatuonani nyani wengine nyani wengine watu,
Hicho ngedere, wengine ngedere, wengine sijui nani. Tungekuwa yani, jamani, watu wa Mungu, sisi tunatamani kuwa na utu ndani yetu.
tusingeendekeza fedha. Naam.
Na ndio maana kwa maisha ya Mode alikuja bonge sana. Lakini alikuja bonge ambaye ni maskini sana, hana kitu chochote.
Sana.
Lakini ningekuwa na maisha fulani kwamba haya maisha siwezi kukaa karibu naye, ningekaa mbali naye, lakini kwa sababu napenda, ni mtu, ni mtu, nilipenda, alafu tukaanza kumsimamia afanye kazi ili naye apande awe kama sisi.
Naam.
Leo hii ana uwezo wa kujitosheleza kabisa, jenga nyumba mjini hapa nini, kwa sababu tulijali utu wake, lakini bila kujali utu wa mwingine.
Ningeendekeza fedha mimi mwenyewe sijui ningekuwa wapi.
We.
Na hicho ndo ambacho viongozi wetu wa sasa wanachokifanya. Unakuta aliye na walau aliye na uwezo fulani ndo ambaye anakaribiwa na kuonekana ni kama mtu, lakini ambao wako chini huku, lakini kumbe ilikuwa inatakiwa kwamba wewe mwenye hadhi ni kumvuta kama mimi nilivyovutwa na mama mpaka leo nasema eti tunafanana kama mapacha, lakini ukiangalia mimi nilikuwa mbali kiufahamu, kiuwezo tu wa kawaida nilikuwa mbali sana, lakini kule ambako unakuta kuna mtu anakuvuta na anakufanya yani nao ujione mtu, basi nao unaanza kujithamini na kujiona mtu, unaacha kujiona nyani. Lakini leo hii tunajiona ni kama nyani wengine, ni kwa sababu unakuta kuna wengine tunawaona wako level fulani, wale ndo wana sauti ya kufanya chochote.
Kwa akili kama hii lazima uonekane nyani.
Kwa kweli.
Kwa mfano nani rais aliyetoka nani aliyetoka Marekani.
Aliyetoka wapi? Marekani, Trump.
Ehe, aliyesema kwamba Afrika tunaona ni kama nyani Wana chembe chembe za unyani kwa sababu Hakutofautisha pale viongozi kwa sababu aliona kabisa, kwa sababu aliona kabisa viongozi wenyewe wameshindwa kulipenda taifa lao, kutoa maisha yao kwa ajili ya taifa lao ili watengeneze maisha ya Watanzania, wameshindwa.
Bado ana chembe chembe. wakapimwe tena. Waafrika.
Na ndio maana wakasema hawa Afrika ni nyani, kwa sababu wanaangalia kupokea tu, hawajui kuumiza akili, kutafuta. Kwa sababu fedha yote ukifanya kazi kwa uhalali, hiyo fedha ina baraka. Lakini fedha ya kuwaumiza watu wakalia.
Alisema na Putin. Alisema kwamba Waafrika, we muahidi cheo alafu mwambie kamuue ndugu yako, Atamuua kwa staili mbaya kuliko ambao ulikuwa unatarajia wewe kumuua.
Yuko tayari.
Alimada mtu muahidi cheo, huyo ni Putin. Watawaona watu nyi?
Hapana, lazima uone. Yaani tena hakuna, hawajatofautisha kwamba viongozi ndio sio nyani.
Waafrika.
Maana wote ni nyani.
Naam.
Jamani, tunatakiwa kujikwamua kutoka kwenye unyani.
Kwa kweli kabisa.
Mtu mwingine atasema haya, nyewe wadada mnasema sema tu, mnaacha kuhubiri injili, ngoja tukuhubirie injili hapa. Shina moja na mabaya ni kupenda fedha.
Naam. Haijalishi ni kiongozi. Shina moja la mabaya yote ulionayo na mabaya nayo kupata ni kupenda fedha. Mnauza taifa letu, mnasaini mikataba mibovu ni kwa sababu ya kupenda fedha.
Amen.
Ndio injili.